Itawafaa jamii ya hapa Kilole, itasaidia msikiti wetu hapa na pia nyinyi kwa ujumla, si kweli? Sasa naomba niseme hivi ya kwamba mimi katika hiki kinyang'anyiro cha Msambweni, MP ya Msambweni ama ubunge wa Msambweni, pia mimi niko. Sasa mimi Bilali nimewaambia kwamba niko, msiambiwe, msisikie ya mtu kwamba amewaambia ama moto ama saa zingine Bendo amewaambia kwamba yuko, lakini yeye hajasema. Sasa mimi niko katika hii kinyang'anyiro. Wengine pia watakuja kuomba kura, lakini muangalie vizuri ni nani anawafanyia kazi, ni nani amefanya kitu fulani. Hii pampu niliambiwa muda mrefu uliopita nyuma na ndugu yangu hapa Ali, aliniambia kitambo tu, na mzee alikuwa pale, wakaniambia kwamba ilikuwa ni kama miezi ngapi hivi tangu corona ianze, si kweli? Miezi miwili. Alafu mimi nikachukua huu muda pia nikarudi Nairobi. Nilikuwa nimekaa hapa mwezi moja, nikarudi Nairobi kikazi, lakini pia nikafungiwa pale. Ndio leo hii nimeleta pampu. Hii pampu jumla katika na mambo yake, pampu hii yote pamoja na gadi yake na kila kitu ni karibu shilingi 40,000. Hii pampu na kila kitu yake iko pale ndani ni shilingi 40,000. Na kumbuka tulikuwa tumenunua pampu ya shilingi 7,000. Sasa imebidi ya kwamba tuongeze pesa zingine. Mnanielewa?
Nakuelewa.
Lakini sisemi ya kwamba hii pampu ndio itanipatia kura. Hii pampu mimi nimeamua nikuje niiweke hapa. Mwanzo ni kwa shauri ya umma, ya pili ni kwa shauri ya msikiti wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Umenielewa? Lakini basi haya mambo mengine basi wacha nikuje kwa haya mambo mengine ya kuomba kura sasa. Mambo ya kibinadamu hapo. Kwa shauri hii ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nimemfanyia Mwenyezi Mungu. Si kweli? Mimi naombeni kura. Na ni kwa nini naomba kura? Mimi naomba kura kwa shauri daraja letu pale chini liliharibika. Tulipiga makelele lakini alijakuja kutengenezwa. Mpaka sisi wengine tuwazunguka 00. Siku hizi watu wanioni hapo. Ni kwa shauri ya kuzunguka 00. Tafadhalini sana mpigie jirani yako kura. Kwa shauri hii wewe ukuja ukipiga nduru pale si nitasikia ama namna gani? Ukimpigia jirani yako kura, si barabara tutatengeneza kutoka pale barabarani tutaweka kabro mpaka wapi? Mpaka Mwandimu, si kweli? Mpaka iende kabisa, si kweli? Mpaka mwisho wa Msambweni, si kweli? Basi hiyo barabara tutatengeneza, daraja lile tutalitengeneza na pesa ya CDF. Hapo tumeelewana? Huko kwetu hakuna moto, huo moto tutaweka hapa hivi. Alhamdulillah, mmejaliwa mna stima. Alafu kitu kingine ni Bilali tu atawatengenezeeni. Nisikize sasa kwa makini, nisikizeni kwa makini wazee, nisikizeni kwa makini wakina mama, ya kwamba Bilali huyu mkimchagua leo, siku hiyo mtamchagua mkiona amechukua Korani amehapa mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba atawatumikia wa Msambweni na Kenya nzima. Bilali atataka kuona nyumba ya makuti. Bilali atahakikisha ya kwamba nyumba zote zina mabati. Walai, kuna watu wanatamani sana nyumba ya mabati lakini hawezi pata. Alhamdulillah, sijui nani amejenga nyumba ya mabati pale, ule amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia mtu hapa, yeye ana mabati, lakini akipatiwa mabati na Bilali si itakuwa ni sawa? Basi mumchague Bilali. Mkiwa mtachagua Bilali, mtakuwa ni kama mumewekeza pesa benkini, ama vipi? Mtakuwa ni kama mumewekeza pesa benkini na mtavuna yale ambayo mtakuwa mmemfanyia Bilali. Kwa hayo machache na mengi, Bilali ni msemaji ambaye ana mambo mengi, lakini ninaomba ya kwamba mimi Nimalizie mkutano hapo, alafu tutakutana inshallah, na ukumbuke ya kwamba jina ni Charles Bilali. Charles Bilali, Muislamu namba 1. Chama changu. Sasa amenitoneka kidonda huyu bwana. Bilali ni mtu ambaye hataki chama.